Hali gani unayenitazama kupitia TV yako pendwa Ayoma TV, Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram. Leo ni Jumapili adhimu kabisa, mara baada ya kuishuhudia fainali safi kabisa, fainali kabambe ya kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la FA ambalo tayari wananchi wameanza kujidai. Sherehe kila kona mara baada ya kutwaa ubingwa kwa mara nyingine tena, na hili inakuwa ni taji lao la tatu ndani ya msimu huu wa 2021 2022. Naam, magoli 3-3 yalitosha kuwapeleka wanaume hawa wa Coastal Union na Yanga Sports Club hatua za matuta, na hatimaye Djigui Diarra na mastaa wengine wa Yanga wakaweza kuibuka kidedea kwa kuweza kulirejesha taji hili ambalo lilipoteza kwa muda mrefu kama ilivyokuwa taji ya ligi kuu soka Tanzania bara misimu minne mtawalia kwa ukame wa taji hili la ligi kuu. Naam, kwenye vijio vya magazeti leo hii tunapitia yale ambayo yamejiri kwenye meza za magazeti, ikiwa ni shamra shamra, kila gazeti likionekana kunogeshwa kwa rangi za kijani na manjano ambazo ndizo rangi adhimu kabisa za machampioni wa kihistoria, machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa na mabingwa wa kombe la FA. Tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti lina kichwa kikubwa kinachosomeka bonge la fainali. Naam, huku kwa kuna maandishi yenye rangi ule wino wa dhahabu kwa maana ya kumtawaza bingwa wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Huku kwa kuna picha kubwa kabisa ambayo imepamba gazeti hili siku hii ya leo Jumapili, picha wachezaji wanaunda kikosi cha Young Africans, huku chini yake kikiwa kimeandikwa Yanga yabeba tena, Sopu aandika rekodi Geita ile CAF. Naam, gazeti la Mwanaspoti lina vingi kuhusiana na wananchi ambao kwa sasa ndio mabingwa wapya mjini hapa na kwa muda wote kuanzia hivi sasa wanatarajiwa kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2, safari kutokea Kilimanjaro ambapo wametoka kucheza mchezo wao fainali dhidi ya Coastal Union wanamangu Shawa. Tukiangaza gazeti la Wananchi lina picha kubwa ya mchezaji raia wa Kongo, moja kati ya wachezaji wenye majina makubwa ndani ya kikosi cha Wananchi na ligi kuu soka Tanzania bara, Heritier Ebeneza Makambo, akiwa na staili yake ile ya kuwajaza, huku kichwa kikisomeka wamebana wameachia, Yanga yatoa ndoo nyingine kibabe, Coastal walibana lakini wakapigwa tu. Naam, chini kulikuwa kuna kichwa kinasomeka GSM sasa amwaga milioni 100 Yanga, Aziz Ki aomba jezi namba 28 ni kwa ajili ya ubingwa wa 28 Yanga. Mchezaji ambaye anakaririwa kumalizana na matajiri ya mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Young Africans, kwamba tayari amemalizana na wababe hao wa soka la Tanzania na machampioni mara 28, akiomba jezi namba 28 ili kuakisi ubingwa ule ambao wameutwaa wananchi. Gazeti la Spoti Extra likiwa lina picha kubwa ya wachezaji wa Yanga wakiwa na sherehekea mara baada ya kutwaa taji la kombe la ASFC Azam Sports Federation Cup, huku kulikuwa kuna kichwa kikubwa kinachosomeka kimya, Yanga bingwa yabeba makombe yote 2021 2022, yacheza mechi 37 msimu mzima bila kupoteza. Sopu apiga hat-trick aibuka mfungaji bora. Huku chini kuna picha inayoonyesha mchezaji uraia wa Kongo, huku maandishi yakisomeka beki Mkongo apewa milioni 144 Yanga, asaini miaka miwili, huku kocha mpya Simba atoa tamko zito, Louis Miquissone Simba mambo safi. Hayo ni magazeti ambayo yanaakisi michezo siku hii ya leo, ikiwa ni Jumapili adhimu, huku mengi yakiwa ama yote yakiwa yananakshi ule ubingwa ambao wananchi, timu wananchi Young Africans wameutwaa.
Hapo jana siku ya Jumamosi kwa kumfunga Coastal Union goli 4-1, ikiwa ni magoli yaliyoamuliwa kwa hatua ama mikwaju ya penati mara baada ya ushindi ama suruhu ya goli 3-3 kwenye dakika 120 za awali.